Goodluck, labda ulishawahi kufikiria jinsi gani nabii mkuu Bwana GeorDavie kwamba atajisikiaje pale ambapo anaona kitu ambacho amekupa wewe kwa moyo, gari ya gharama, mara baada ya kutekeleza tukio hiyo ya kuichoma gari hiyo tena mbele ya hadhara na katika mitandao ya kijamii imewika kwelikweli. Labda ulifikiria kabla ya kutenda ama uliona ni sahihi tu kufanya hivyo, akijua sawa, asipojua sawa? Goodluck, hebu tuambie hapo.
The reason why nimeichakaza ile gari kwa moto ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu, kwamba msije kuinuka mkasema aha, unaona sasa anavyong'aa ni kwa sababu walimpa kitu fulani ili ang'ae. Mwacheni Mungu achukue utukufu wake peke yake. So usiniulize, oh, namna gani nani atajisikiaje. Niulize huyu mzazi wangu kwanza angejisikiaje wakati analetewa taarifa za mtoto wake kufa, na amekufa kwa ajali ya gari. So siwezi kuignore kitu Roho Mtakatifu ameniambia kwa kufikiri mara mbili mbili. Listen, gari imechomwa moto kwa sababu moja. Mungu nayemtumikia ni Mungu mwenye wivu sana. I need you to understand this clearly, na wale ambao mnaangalia. Mungu nayemtumikia ni Mungu mwenye wivu sana. Hataki utukufu wake uchukuliwe na mtu awaye yoyote. Asije akaniinua alafu akanyanyuka mtu mwingine akasema mimi ndio niliyetabiri utainuka. Asije akaniinua akainuka mtu mwingine awaye yoyote akasimama mbele ya watu akasema unajua ni nini? Wamempa nguvu za giza ndio sababu ameinuka. Anataka utukufu wake mwenyewe peke yake, kwamba sikiliza, I the Lord, mimi Mungu ndiye niliyekuinua wewe, mimi Mungu ndiye nikupae wewe uzima, mimi Mungu ndiye niliyekuponya, mimi Mungu ndiye niliyekuambia acha kuendesha hii gari kwa sababu waliokuwa wanaitafuta roho yako ni huyu na huyu na huyu, na akanifunulia. Of course walienda, walizika jina na lengo lao ilikuwa okay, ni kutoa uhai wa huyu mtu.
Kwa maana hiyo Goodluck, kwamba manabii namna walivyozungumza, huenda labda nyota yako inachezewa na nabii huyo ambaye amekupatia zawadi ya gari hiyo. Wewe unawaambiaje manabii hao, watumishi wa Mungu mbalimbali ambao wameweza kuzungumzia sakata hili katika nyanja ya nyota? Huenda wewe nyota yako imechukuliwa na inatumiwa tofauti na vile wewe ulivyopanga.
So sikiliza, kama kuna mtu ana plani ya kuiba nyota yangu, iba, nitatumia ya Yesu. Iba, chukua, nitatumia Yesu. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema aliyeungwa na roho wamekuwa roho moja pamoja naye. Aliyeungwa na kahaba mwili wake umekuwa mmoja pamoja na kahaba. Aliyeungwa na roho, roho yake ni pamoja. Habari ya nyota iko katika ulimwengu wa kiroho. So chukua nyota ya Yesu, ndio nyota ya kwangu.
Na kama sio nabii mkuu kwamba alitaka kukua ambaye ndo alikukabidhi gari hiyo, je, ni nani ambaye alitaka kukua? Kama katika maelezo yako unasema si nabii mkuu, ni nani ambaye alitaka kukua kupitia gari hiyo ambao ulipewa kama zawadi?
Na kuwa makini na hiki ninachokisema. Sijasema nabii mkuu ndiye alitaka kuniua. Uwe makini. Kuna watu walitaka kukuua. Walijaribu namna nyingine zozote wakashindwa. So walitaka wakuue. Namna gani walitaka wakuue? Mmoja kati ya safari ambazo ungekuwa nazo ukiwa unaendesha hii gari, wangekumaliza hapo, alafu kesi ingeenda mahali ambapo ulipewa gari. Kwa niliposikia okay, Mungu so aliniambia hivi kwa sababu hii, nikaelewa okay. Nikauliza Mungu, nani alitaka kuniua? Hakuniambia wala sikupata taarifa ya huyo aliyetaka kuniua wakati huo. So nikaendelea. Lakini issue ilikuwa ni watu wasikie msiba. Ndio sababu Mungu alinificha wakati huo.
Na Goodluck, swala la kuwindwa wewe, kuuawa na kusakwa kiroho, hili linatokana na nini ama linapelekea nini? Ni kitu gani ambacho kinawapa utisho ambao wanakuwinda? Ni kitu gani ambacho hatukijui kupitia wewe Goodluck? Hebu tuambie kwa ufupi.
Walikusudia kuniua, kunitoa uhai. Msikie tu msiba. Mtumishi wa Mungu yeye yule amekufa kwisha kabisa. Tulimwambia kutusikia, no. Aliyetaka kuua sio aliyetoa gari. Aliyetaka kuua ni mtu mwingine, ila shetani ni muongo. Watumishi wa Mungu wanaelewa ninapozungumza hapa. Watu wamedanganya, they have spoken every kind of nonsense. Wamezungumza kila namna ya uongo. Na katika kipindi chote hicho Hekima ya Mungu iliniambia ni nyamaze.
Naam, hayo ni mahojiano ambayo tumeweza kufanya na mwimbaji nguli wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania Goodluck Gozbert, ambaye amefunguka mengi kweli kweli kuhusiana na kisa na mkasa iliyotokea mara baada ya kuchoma gari aliyopewa kama zawadi na nabii mkuu GeorDavie kutoka pale jijini Arusha.
So
Amefunguka mengi, ameongea mengi kweli kweli Goodluck Gozbert, lakini yote kwa yote ameongea ni swala zima la imani na watu ambao wanamuinda kiimani kwa kile ambacho amekizungumza kwa kweli, kwa swala zima la imani, kwa wewe ambaye unamjua Mungu na ambaye unatambua vitu ambavyo Mungu anafanya ndani ya wanadamu, basi utaweza kumuelewa Goodluck Gozbert. Mimi sina la ziada, naitwa Azonto na hii ni Odessa Sport TV, na hizi ni habari ambazo kwa kweli tulikuahidi kwamba tutaendelea, tutakuletea pindi tutakapopata update kutokana na taarifa hii. Na tumekuwekea mezani, chakula ni chako, unaweza ukakishiriki na tukaenda sambamba. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.